Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.
Ndugu zangu, Karbala imekadimisha vingi. Karbala imeonyesha matukio mengi ya maajabu na ya kutisha. Karbala imeonyesha vijana kama akina Aliyul Akbar, watu ambao ba'u anfusahum lillah, walijitolea kwa ajili ya Mungu, walijitolea kwa ajili ya Hussein abakie mzima na salama. Na kama kuna mahala pa kuigwa watu waliojitolea na vijana waliojitolea, basi hakuna kama vile Karbala. Kama kuna mahala pa kuigwa vijana walivyoonyesha hari kubwa na jihadi kubwa, basi Karbala ni nambari 1. Aliyul Akbar, baba yake Husaini, wakati yuko njiani alipoikumbuka Karbala akasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Aliyul Akbar akamuuliza baba yake, lima starja'ta, kwa nini baba umesema inna lillah wa inna ilayhi raji'un? Kwa nini? Kuna lipi linaloogopwa? Baba akamwambia, ara alqauma yasirun walmanaya tasiruha. Anamwambia, mwanangu, niache niseme inna lillah wa inna ilayhi raji'un, kwa sababu kila ninavyoangalia naona watu wanakwenda, tunakwenda na hivi tukenda na mauti yanatufuata nyuma. Aliyul Akbar anamwambia baba yake, abata awalasna ala haq, lakini baba, je, sisi situko katika haki katika msafara wetu wa Karbala? Aliyul Akbar, baba anamjibu Aliyul Akbar anamwambia, bala walladhi fatara alibad, ndiyo sisi tuko katika haki, tunakwenda na mauti yako nyuma, lakini tuko katika haki. Faqala Aliyul Akbar, idhan la nubali awaqa'na ala almauti am waqa'a almautu alaina. Kwa hivyo sisi hatujali, imma sisi tumeanguka kwenye kufa au kifo kimetuangukia, vyovyote itakavyokuwa hakuna mushkeli kwetu sisi. Ndugu zangu, ni vijana hawa wajukuu wa Mtume na familia ya Mtume, na ni kijana ambaye Mungu amempa sifa ya pekee ya kufanana na Mtume, khalqan wa khuluqan wa mantiqa, umbo lake, tabia yake na hata kuongea kwake. Mashuara wanasema Aliyul Akbar alivyokuwa shujaa, ukiangalia kizazi chake na alivyokuwa na ushujaa, wanasema fi ba'si Hamzata fi shajaati Haidari bi Abil Husaini wa fi mahabati Ahmadi wa tarahu fi khuluqin wa tibi khalaiqi wa balighi nutqin kan nabiyyi Muhammadi. Allahumma salli ala Muhammad. Aliyul Akbar siku anapambana, mashuara wanasema ushujaa aliyokuwa nao ni ule ushujaa wa Hamza, ni ule ujasiri wa Ali. Ukimwangalia kwa makini hana tofauti na Husaini. Haiba yake, heshima yake ukimuona ni heshima ile ile ya Mtume Muhammad. Ukimwangalia tabia, uzungumzaji wake, balagha aliyokuwa nayo, Tamka yake ya Aliyul Akbar ni kama tamka ya Mtume Muhammad. Huyu ndio Aliyul Akbar ambaye wenyewe Ahlul Bait na mwenyewe Al-Imamu Al-Husayn kanu idha ishtaqu ila ru'yati nabi nadharu ila wajhi Ali al-Akbar, walikuwa wenyewe wakitaka kuangalia uso wa Mtume basi humuangalia Aliyul Akbar. Fa idha ashrafa hadha al-badru ala al-uful ahdatha hizza fi al-qulubi wan-nufus wa awrathaha al-huzn wal-asa. Aliyul Akbar alikuwa akijitokeza, ukikumbuka furaha ya Mtume basi utafurahi, na ukikumbuka huzni ya Mtume basi utahuzunika. Lamma kharaja Aliyul Akbar liyasta'dhina abahu al-Husayn kharaja al-mukhayyam kullu khalfa Ali al-Akbar. Ali al-Akbar alipotoka kwenye hema anakwenda kuomba ruhusa kwa baba yake Husaini ili ende akapigane na ili ende akapambane. Watu wote walitoka kwenye hema wanamsindikiza. Ta'attafat alayhi ammatu, watu wote walimsindikiza. Shangazi yake Zainab alimsindikiza. Hadhihi tuqabbilu kaffa ya Ali al-Akbar wa tilka tuqabbilu wajanati Ali al-Akbar. Huyu anambusu huku, huyu anamshika mkono, huyu anamwambia hivi. Hadhihi taqulu irham ghurbatana, Ali al-Akbar, tuhurumie sisi hapa ni wageni. Wa tilka taqulu la taqata lana ala firaqik, wengine wanamwambia Ali al-Akbar, hatuwezi kukuacha wewe uondoke, hatutovumilia wewe ukafe. Fasaha al-Husaini da'nahu ya mukhaddarati baiti al-wahy, Husain akamwambia muacheni Ali al-Akbar yatoke. Thumma qala al-Husain bunay Ali ilayya ilayya uwaddi'uka wa tuwaddi'uni ashumuka wa tashumuni, la ilaha illa Allah. Kabla hajatoka Husaini akamwambia Ali al-Akbar, mwanangu njoo Ali, njoo njoo ili tuwagane, unibusu na mimi nikubusu, nipate harufu yako. Wakakumbatiana, wakawa wanalia, hatta ughshiya alaihima, mpaka wakazimia. Aliyul Akbar yakazimia na Husaini naye hakazimia. Falamma afaqa al-Husainu min ghashiyatihi ramaqa as-samaa bitarafihi wa huwa yaqul, alipopata fahamu Husain akanyanyua mikono yake mbinguni akamwambia Mungu, Allahumma shahad ala haulai alqaum, Mungu washuhudie watu hawa. Faqad baraza ilayhim ghulamun, amepambana, ameingia kwenye uwanja wa mapambano kijana ambaye ashbahu nnasi birasulik, ni kijana anayefanana mno na mtume wako, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kunna idha ishtaqna liru'yati nabiyyik nadharna ila wajhi hadha alghulam, na tulikuwa tunapotamani kuangalia uso wa mtume tunamwangalia mtoto huyu. Allahumma mna'hum barakati al-ard, Mungu wazuilie watu hawa baraka za ardhi. Farriquhum tafriqa, Mungu wagawanye hawa. Maziqhum tamziqa, wafanye vikundi vikundi. Waja'alhum taraiqa qidada, wafanye ni magurupu ya watu. Wala turdi alwulata anhum abada, na wala usiwafanye wanawaridhia viongozi wao. Aliyul Akbar alipoingia kwenye mapambano akawa mwenyewe anajifakharisha, anasema ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali. Wakati akijifakharisha hivyo, nyoyo za Ahlul Baiti zinahuzunika.
Watu wamehuzunika kumuona Aliyul Akbar kwenye mapambano. Jalasat ummuhu Laila qibalata wajhi al-Husayn, mama yake Laila akawa amekaa kando ya Husayn. Bainama hiya kadhalika wa idha biwajhi al-Husayn qad taghayyar. Laila ghafla anaona uso wa Husayn umebadilika, Husayn sio yule wa kawaida. Faqalat Laila, sayyidi mali ara wajhaka qad taghayyar, mbona uso wako umebadilika, kuna nini kilichotokea? Hal usiba waladi bimakruh, mwanangu amepatwa na jambo lolote baya, jambo lolote zito? Qala la ya Laila, walakin baraza ilayhi man yukhafu minhu alayhi, lakini mtu ambaye anapambana naye hivi sasa ni mtu anatisha, ni mtu naogopa mimi. Faqalat ma asna'u, Laila anamuuliza mumewe Hussein, nifanye nini? Faqala dkhuli lkhayma wad'i liwaladik fa inni sami'tu jaddi rasulallahi yaqul duaa al-ummi mustajabun fi haqqi waladiha. Ingia kwenye hema, nenda kaanze kumuomba Mungu, muomba Mungu. Nilimsikia Mtume anasema kwamba dua ya mama inakubaliwa kwa mtoto wake. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu, angalieni uso wa Hussein umebadilika alipohisi kwamba anayepambana na Aliyul Akbar ni hatari. Laila akaingia kwenye hema, akajikaza, akajifunga, akanyanyua mikono mbinguni, akaanza kutawassal, akaanza kumuomba Mungu huku akisema, ilahi bi'atashi abi Abdillah, Mungu nnakuomba kwa baraka ya kiu cha Husaini. Ilahi bi'atashi abi Abdillah, Mungu nnakuomba kwa baraka ya kiu cha Husaini aliyoko Karbala siku tatu hana maji. Ilahi bighurbati abi Abdillah, Mungu nnakuomba kwa ugeni wa Abi Abdillah aliyoko Karbala ambaye hana mtu wa kumsaidia. Ya radda Yusuf ala Yaqub, ewe Mungu uliyemrudisha Yusuf kwa Yaqub, rudda Ali waladi Aliyan salima, mrudishe mwanangu Ali akiwa amesalimika. Mwenyezi Mungu akaikubali dua yake, dua ya Laila ikakubaliwa. Aliyul Akbar akarudi salama salmini, lakini akarudi anamwambia baba yake, abata ala atashu qatalani, baba kiu kinaniua, baba kiu kinanimaliza. Wa thiqlu lhadidi ajhadani, upanga huu umekuwa mzito kwa sababu ya kiu. Fahal ila shurbati ma'in min sabil, je, baba naweza kupata maji hata kidogo nikanywa nikapata nguvu nikarudi kwenye mapambano? La ilaha illa Allah. Angalia mwanao anakuomba maji, apate maji hata kidogo. Ni mazingira gani yalivyokuwa magumu na ya kutisha. Hussein akamwambia, wala hafa, huzni iliyoje, bunayya Ali, min aina ati laka bi, mwanangu Ali, wapi nitakuletea maji, nitayapata wapi maji nikuletee? Akamwambia, buna Ali, ma asraa almultaqa bijaddika almustafa, mwanangu muda si mrefu utakutana na babu yako Mtume. Fayusqika bikasihi alawfa shurbatan la tadhmau ba'daha abada, mwanangu muda si mrefu utakutana na Mtume, atakunyesha maji ambayo hutopata kiu milele. Walakin bunaya Ali, nenda kwanza ukamuage mama yako kabla hujatoka. Aliyul Akbar akaenda kumuaga mama yake. Alipofika akampata mama yake Laila kad ughmiya alaiha, mama yake amezimia, haelewi kinachoendelea. Akamuamsha mama yake, mama yake akapata fahamu, akaagana na mama yake, akazungumza na mama yake. Faqala Aliyul Akbar, umma, Ama tardaina an ubayidha wajhaka inda jaddati Fatimata Zahra, mama, hivi upendi nikufanye wewe kesho siku ya Kiyama unapendeza mbele za Fatimatu Zahra? Faqalat bunayya ntaliq ala ismillah, mwanangu nenda kwa jina la Mungu. Bayadallahu wajhak, Mungu aung'arishe uso wako. Aliyul Akbar akarudi kwenye mapambano. Husaini akasimama mbele za hema, anamuangalia mwanawe anavyopambana. Akasikia sauti ya mwanawe yuko katika mapambano, anawakumbusha kwamba yeye ni mjukuu wa Ali, ya kwamba yeye ni mtoto wa Hussein. Ghafla akasikia sauti ya mwanawe inamwambia, abata aba Abdillah alaika minni salam yabna rasulillah, baba ewe Aba Abdillah, amani iwe juu yako. Hadha jaddi qad sakani bikasihi al-awfa, babu amekushaninyesha kwa gilasi yake iliyokuwa nzuri. Wayaqulu laka kaasuka madhkhura, na wewe vile vile kuna gilasi ya maji amekuwekea. Husaini lamma sami'a sauta Al-Imam al-Husain aliposikia sauti ya mwanawe anamuita, saqata ila al-ardi mughman alayhi, Husaini akaanguka chini akazimia. Alipopata fahamu, qama mutawajjihan nahwa almaidan, akasimama na kwenda kwenye uwanja wa mapambano. La ilaha illa Allah. Wasala ila waladihi, akafika mpaka kwa mwanawe. Lakin madha raa ayuha almuwalun, lakini ni kitu gani alichokiona al-Imamu al-Husaini alipofika kwa mwanawe? Inahana ala waladihi wajaddahu muqatta'an irban irba, akampata mwanawe amekatwa vipande vipande. Inhana ala waladi, akainama kwa mwanawe. Wadaa khaddahu ala khaddi, akaweka kitukuta chake kwa mwanawe Aliyul Akbar. Wanada bunay Ali, ewe mwanangu Ali, ala dunya ba'daka al-afa. Ewe Ali, baada yako wewe tena dunia haina raha, baada yako wewe dunia haikaliki. Ndugu zangu nyote mnao watoto, fikiria ni mtoto wako wa kiume, mtoto wako mkubwa amekatwakatwa vipande mbele ya uso wako. Hussein anamwambia mwanawe, ala dunya ba'daka al-afa falaqad istarahta min hammi dunya wa ghammiha, mwanangu umekushapumzika na balaa la dunia. Wa baqiya abuka lihammiha wa ghammiha, amebakia baba yako na balaa lake na matatizo yake. Ala dunya ba'daka al-afa. Zainab Ummul Masaib, dada yake al-Imamu al-Husaini, akawa amesimama anamuangalia Husaini vile alivyokuwa na anavyotamka mbele za mwanawe. Zainab lahadhat anna al-Husain idha baqiya ala juthmani waladi fa innahu sayamut. Zainab akawa anaona lau Husaini atabakia kwenye mwili wa mwanawe Aliyul Akbar atakufa. La ilaha illa Allah. Kharajat Zainab, wakatoka ameweka viganja vyake kwenye kichwa chake, wahiya tunadi ay wabna ukhayya wabna akhi wa aliya, ewe Ali wangu. Al-Imam al-Husaini akawa anasema, ya bunai, Ihmilu akhakum aliyan ila alfustat, mbebeni ndugu yenu Ali mumpeleke kwenye hema. La ilaha illa Allah. Akabebwa Husaini, mwili Ali ibn al-Husain akabebwa Ali al-Akbar, mwili umekatakatwa. Kharajat nisau, wanawake wakatoka, akawatangulia Laila akawa yuko mbele. Wadau juthmana Ali, mwili wa Ali ukawekwa kwenye hema. Mama yake Laila na ahlul baiti yaduruna haulahu wa yasbihun, wakawa wanauzunguka mwili wa Aliyul Akbar, huku wanalia, huku wanaita aiwa Aliya. Sote tuseme wa Aliya, wa Aliya, wa Sayyida, ewe Ali wangu, ewe bwana wangu. Jaat Laila, mama yake akaja akamuona mwanawe amekatwakatwa. Qalat sayyidi aba Abdillah mur bani Hashim falyakhruju min alkhayma, waambie Bani Hashim watoke kwenye hema. Kharaja Banu Hashim, wakatoka. Banu Hashim wote wakatoka, akabakia Laila peke yake. Akavua hijabu yake, akatoa ushungi wake, akawa ameanguka kwa mwanawe, anamlilia inna lillahi. La taba aishun ba'da faqdika la safa wa adlamat ad-dunya bi'aini mudhkhafa. Minha diyauka ya shabiha al-Mustafa faltadhhab ad-dunya ala ad-dunya al-afa ma ba'da yawmin min zamanin arghadu. La taba aishun ba'da faqdika la safa, baada ya wewe Aliyul Akbar maisha tena si mazuri tena, hakuna tena maisha yaliyokuwa safi na salama. Baada ya kuondoka wewe Aliyul Akbar, adlamati dunya biaini mudhkhafa, dunia imekuwa giza baada yako wewe Aliyul Akbar mwanangu. Minha dhiyauka ya shabiha almustafa, wewe nuru yako unafanana na Mtume, lakini nuru hiyo leo imeondoka. Faltadhhabi dunya ala dunya lafa, hakuna tena raha ya maisha wala raha ya kuishi duniani. Ma ba'da yaumika min zamanin arghadu ya kaukaban ma kana aqsaru umri. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin aya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Watajua wale waliowadhulumu masharifu, wale waliowaua masharifu, wale waliowaua kizazi cha Mtume, aya munqalabin yanqalibun, ni wapi watawekwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu tukubalie ya Rabbi kilio chetu hiki cha kumlilia Mtume, cha kukililia familia ya Mtume, tukubalie ya Rabbi, kwa sababu wewe ndiyo mwenye kukubali toba, wewe ndiyo mwenye kuhurumia watu. Taqabbal minna innaka anta tawwabur rahim, tub alaina ya Allah ya Allah ya Allah ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, Sote tuliohudhuria hapa, kila ambacho ya Rabbi tumekukosea kuanzia ile siku tumekuwa ni baligh, kuanzia ile siku ambayo tumefikia umri wa taklifu, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila tulichokukosea, kila aina ya madhambi tuliyoitenda, Mwenyezi Mungu tunaomba kwa baraka ya kilio hiki na kwa baraka ya machozi haya na kwa baraka ya msiba wa Aliyul Akbar na kwa baraka ya kilio cha Laila akimlilia mwanawe, Mwenyezi Mungu tunakuomba tusamehe madhambi yetu yote yaliyokuwa makubwa na yaliyokuwa madogo. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana ma'al abrar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi ujalie mwisho wetu ni mwisho mzuri. Mungu tunaomba neno la mwisho kabisa ya Rabbi, siku tunaondoka duniani iwe ni kalimatu tauhid, iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu waliohudhuria kwenye kikao hiki, tunakuomba ya Rabbi, kila ambaye ameteleza kwenye maisha yake, kila ambaye amekosea kwenye maisha yake, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka kikao hiki umsamehe ya Rabbal Alamin, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba baba zetu, mama zetu, nyanya zetu, wadogo zetu, walimu zetu, mashehe zetu, wa kullu man lahu alhaqu alaina, waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba siku hii ya leo, ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Mungu wahurumie, wasamehe na waweke peponi. Allahumma in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim. Mungu ya Rabbi, kama walikuwa watu wema basi zidisha katika wema wao. Wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayiatihim, na kama ya Rabbi walikukosea Mwenyezi Mungu basi yaepuke makosa yao. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma aghni kulla faqir. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo ya ufakiri na umaskini, Mwenyezi Mungu kuanzia siku hii ya leo muondolee ya Rabbal Alamin. Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya kikao hiki na kwa baraka ya majlisi hii, kila ambaye riziki yake ina matatizo, ina upungufu, Mwenyezi Mungu ya Rabbi mpanulie riziki yake ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla ja'i', Allahumma aksu kulla uryan, Allahumma qdi daina kulli madin. Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na madeni ambayo hawezi kuyalipa, kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka wiki, Mwenyezi Mungu mpe uwezo alipe madeni aliyokuwa nayo. Allahumma qdi kulla daina kulli madin, Allahumma farij an kulli makrub. Mungu kila aliyekuwa na matatizo katika maisha yake, katika section yake, katika nyumba yake, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Allahumma farij an kulli makrub, Allahumma rudda kulla gharib. Mwenyezi Mungu, ndugu zetu waliokuwa mbali ambao hatujaonana nao siku nyingi, waliokuwa magerezani ambao hatujaonana nao, waliokuwa wamefungwa na kesi zao hazijamalizika, Mwenyezi Mungu maliza kesi zao na warudi majumbani mwao wakiwa wamesalimika salimin. Allahumma rudda kulla gharib, Allahumma fukka kulla asir, Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Mwenyezi Mungu, kila mtu ambaye jambo lake si zuri, mambo yake yameharibika, ya Rabbi tengeneza jambo lake. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid, Allahumma shfi kulla marid, Allahumma shfi kulla marid. Mungu, kila aliyekuwa na ugonjwa ya Rabbi, kwa baraka ya majlisi hii ambayo Fatima amehudhuria, Mtume amehudhuria, Mwenyezi Mungu ondoa maradhi kila mtu aliyokuwa nayo. Allahumma shfi kulla marid, Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Mungu tunakuomba utupe hali nzuri za maisha hapa duniani na kesho akhira. Allahumma ghayyir halina bihusni halik. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alaina ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Maulana, innaka anta at-tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina wa ala kafati almuslimin, farij alaina wa ala kafati almuslimin bifadli subhana rabbika.